Tunayo mengi ambayo tunaweza tukawashauri viongozi wetu kutoka kwenye jamii tunayoiongoza, lakini nafasi hiyo tulikuwa hatuna. Hatuwezi kukutana na Mheshimiwa Rais wala waziri wala kiongozi yoyote wa ngazi ya juu. Sasa baada ya kulitambua hilo, tuliona upo umuhimu tukutane pamoja, tutengeneze utaratibu badala ya kulaumu. Tusilaumu kwa sababu hatukuwa na maono hayo, lakini kwa sasa tumetengeneza utaratibu. Ndio maana mmeona viongozi hapa, hawa ndio wawakilishi, ndio wanaowakilisha jamii yote hii ya machifu na jamii yote ya Wasafwa. Kama kuna jambo lolote mngehitaji tuwashauri viongozi, kwa hiyo tutapitia mfumo huu kwa utaratibu mzuri, badala ya kuwa pamoja ambapo tunaweza tukatafsiriwa kuwa tunafanya maandamano. Kumbe lengo ni zuri tu. Sasa mtaona leo tunao viongozi mbele yetu huku wa chama na serikali. Hii yote ni neema mara baada ya kujiunganisha. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi, muungano huu mnaouona leo, tulikuwa tuna ajenda nne, nazitaja kwa haraka haraka. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni ya kutambulisha muungano huu kwa viongozi wa serikali na chama, ili watambue kuwa Mbeya vijijini na wenyewe wamekuwa wanao uwezo sasa wa kusimama wenyewe na wenyewe wakakutana na viongozi wa taifa ili tuweze na sisi kutoa maoni yetu. Lakini si hivyo tu, ajenda nyingine tulionayo ilikuwa ni ya ulinzi wa mazingira. Hawa wazee ndio wanaolinda mazingira, lakini kwa sasa wako baadhi ya viongozi wa serikali wanawabeza wazee hawa. Mwisho wa siku tumepoteza uoto wa asili. Kuna maeneo wanatoa vibali kwa makusudi mazima, watu wanakata mikaa, watu wanajenga hata kwenye vyanzo vya maji, jambo ambalo sisi machifu tunalia hatujapendezewa nalo. Lakini tutampa nani ushauri huu? Kwa sababu tulikuwa tumeparanganyika, hatukuwa pamoja kama tulivyo leo. Ajenda ya tatu ilikuwa ni ya kuwatambulisha wananchi wetu wakae kwenye mkao wa kujua huku mbele yetu kuna tamasha la kitaifa kama ambalo tulilifanya Dar es Salaam, na linatakiwa turudi tena tufanye kwetu sasa Mbeya. Wenzetu nchi nzima jamii ya Wasafwa waje watuunge mkono Mbeya, wajue na Mbeya nako kuna machifu. Kwa hiyo sisi Mbeya vijijini ndo tumeanza mwendo wa kuelekea kwenye tamasha mara baada ya kamati ya taifa iliyoteuliwa na jamii ya Wasafwa watakapotupa maelekezo ya kufanya. Ajenda ya nne ilikuwa ni ya kuwashukuru viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana tulimwalika mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mara tu tulipojiunganisha alikuwa kiongozi wa kwanza kutuelewa na kuchukua mawazo yetu, akatuunganisha kwenda kumpokea katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa. Lile jambo kwetu ilikuwa ni tunu na tuliona tuna sababu kabisa ya kuja kumshukuru. Ndio maana leo tumefika hapa. Tunashukuru mwenyekiti wako hapa.
Lakini wakati ya maandalizi haya tunayafanya ya kuja hapa pasipo kujua tunakuja kwa njia gani, lakini tuliwaza tu kwamba tutafika hapa kwa namna tulivyoelezana juu ya kufika, na ndio maana leo tuko hapa. Niseme usafiri kidogo leo ulisumbua kwa ndugu zetu machifu waliotoka sehemu ya tarafa Isangati kuja hapa kwa ajili ya mkutano mkubwa. Kukawa na shida kidogo ya usalama wa barabarani. Watu wetu wa LATRA ni wageni, wamekuja pale na nguvu kubwa, ndio maana mabasi mengine leo hayafanyi kazi kwa sababu wameleta sheria ambayo wana haki ya kufanya vile. Walitamani machifu hawa Wapande mabasi lakini wasipande malori. Kwa hiyo baada ya kuona hali imekuwa si nzuri, tukaanza kuchukua hatua mbalimbali kuomba msaada. Msaada wa kwanza tukampigia baba yetu Mneki, mjumbe wa halmashauri kuu taifa, tukamwambia machifu wamekwama hapa, kuna shida ya 1 2 3. Kwa kweli Chifu Soja, nipende kumshukuru Mneki wetu, mjumbe wa halmashauri kuu taifa, alichukulia hili swala kwa haraka sana kwamba anakuja hapo mlipo ili tujadiliane. Na kweli kwa haraka amechukua amekodi mabasi mawili na kuhakikisha anawapakia na kulipa kwenda na kurudi. Lakini kiongozi wetu pia akasema lazima nifike wanaokwenda, msije mkasumbuliwe tena njiani. Mneki, nikupongeze binafsi kwamba kweli ulichokifanya umeonyesha uzalendo wa hali ya juu. Sasa nikawa nambembeleza nikasema mimi nimealikwa kuwa mgeni rasmi. Kiprotokoli kwenye utaratibu, anapokuja mkubwa aliyekuzidi wewe unafutika. Kwa hiyo nimefutika taratibu, nikamwambia naomba hili jukumu libebe uwe wewe sasa. Maana haiwezekani anaanza kuniambia mimi pale ni ngumu. Maana yote ambayo mtakayo mseme kwangu au kusemelea, na mimi ningeenda kuomba kwa huyo hapo. Sasa imekuwa ni nzuri kwamba yale tunaomba automatic moja kwa moja yanaenda kufika kugonga moja kwa moja kwa mneki wetu taifa, ambaye sasa haya yanamfikia moja kwa moja na kubadilisha baadhi ya mambo tunayoomba.
Mambo mnayofanya hapa ni mambo ya kuigwa, na mimi kwa sababu ndio mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, msimamizi wa serikali ya mkoa wa Mbeya. Serikali ya mkoa wa Mbeya lazima kila mkoa ina mwakilishi wa Mheshimiwa Rais ndani ya chama. Anakuwepo mwenyekiti wa mkoa, lakini anakuwepo mtu anaitwa mjumbe wa halmashauri kuu ambaye anaingia kwenye vikao vya Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kuongea matatizo ya mkoa wa Mbeya, ambaye ni mimi sasa. Nikasema Mheshimiwa Rais alinituma niwe mnyenyekevu, nishuke chini, niwaheshimu wazee, vijana na watoto na kina mama wote niwaheshimu. Kwa hiyo nikakata ratiba zangu zote, nikawaambia peleka magari pale juu, nikaja mwenyewe nikasema sasa nawaongoza mwenyewe, nawapeleka mpaka kwenye tukio, asiwasimamishe mtu hata mmoja. Kwa hiyo hakuna aliyesimamishwa huko. Tumekuja vizuri. Changamoto iliyotokea mtoto wenu mimi nimeenda kuitatua. Mheshimiwa Machifu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais Daktari SamiaSuluhuHassan anawathamini sana machifu, na jina lenu, jina la mtoto wenu, mmoja ya watu walioomba na kumsihi Mheshimiwa Rais ni mheshimiwa wa machifu. Kwa mpiga makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Alisema lazima tuwe na uwakilishi. Kwa Mheshimiwa Rais anawathamini sana, na uzuri ni chifu naye anaitwa Chifu Hangaya, si ndivyo? Ndio chifu mkuu wetu, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini Dr. SamiaSuluhuHassan anawapenda sana machifu na anawathamini sana machifu. Na mimi mwezi huu wa 6 tuna kikao. Nyie niandikieni hayo, andikeni, msiongee, andikeni vizuri, msaini. Mkisha saini nipeni, yatamfikia asubuhi mapema.
Mimi kama jamii yenu lazima tamasha la Wasafwa lazima nilichangie. Kwa lile tamasha Paradise Mission shule yangu itawachangia milioni 5. Kwa hiyo Na mimi nitakuwepo kwa sababu na mimi nimetokana na nyinyi. Mkataa kwao mtumwa. Mimi sitakuwa mtumwa. Hivi vyeo vinapita, nitarudi huku nyumbani kwetu.
Asante.
Kwa mwezi wa 7 tarehe 11 machifu tukutane pale Mbalizi, na mimi mtoto wenu nitakuwepo. Tutacheza Mbeta kwa pamoja, tutaburudika kwa pamoja. Milioni 5 hizo na wizia nikishafika Dar es Salaam zinaingia mapema mwezi wa 7, na nitampa mtani mratibu risiti. Najua utaratibu, hata mwaka jana niliwachangia. Lazima mtu ajue kwao kuna umuhimu. Mkataa kwao ni mtumwa. Mtumwa. Leo nimefurahi, nimeongea na ndugu zangu wa nyumbani.